Wanafunzi wake, msihuzunike, furahini siku zote katika Bwana. Na akarudia akasema tena, furahini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao wako katika mitandao, najua wanashangaa kuna kanisa sauti zenu ziko chini, lakini asante kwa ajili ya ninyi ambao umeingia katika madhabahu. Kwa majina yangu naitwa Samuel Hinga ama Sammy Hinga, Sami wa Gita kwa jina lingine la mitandao. Na nampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Na bila kutupa wakati, nataka tuingie katika neno. Niko katika madhabahu haya ambayo inaitwa hema la maombi ni Eldoret Langas. Hapa ndipo tunapatikana katika mjengo huu wa The White Rock 2023. Hapa ndipo tunapolihubiria neno la Mungu, na bila kutupa wakati tutaingia katika neno ambalo siku ya leo nataka tusome kitabu cha Samueli wa pili 22, tutaanzia mstari wa kwanza. Samueli 22, tutaanzia mstari wa kwanza. Naye inaongea ama kichwa changu cha habari leo ni kwamba kuna kitu nataka kukueleza ushike vizuri, kwamba Mungu. Asante sana kwa wale ambao wameingia, karibuni sana Karani na sisters Amtaki, God bless you for coming. Thank you very much. Neno hili la Samueli wa pili mstari wa Samueli wa pili 22 mstari wa kwanza, kichwa ambacho nataka hapa tuishike zaidi ama ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Mungu huwa hasikii ombi la maadui zetu, na ni vizuri kwenda na wakati venye huko. Sasa hivi tuko na maadui wengi, ni vizuri wakati tunahubiri neno tujaribu kujua katika hii hali ambayo tuko nayo tunaweza endelea namna gani ama tunaweza jipea moyo kivipi. Kitabu hichi cha Samueli kuna mahali nimesoma ambapo nitakupatia pale mwisho mwisho wa mahubiri yangu, nitakuonyesha kwamba Mungu huwa hasikii maombi ya maadui zetu. Kwa hivyo usiulize kama swali ambalo nilikuwa najiuliza kwamba kama mimi ninamwomba Mungu anisaidie katika maadui zangu wanaonihangaisha, je, na wao maadui wanaombaga Mungu mgani? Kwa sababu Mungu ni mmoja. Tuseme for example, kama inapiga kanisa hili wenye wanajaribu kulihangaisha, wanajifanya ni watu wa Mungu. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine wanamuomba pia yule yule Mungu ili awasaidie. Kuna kitu nataka kukuambia leo, wewe mteule, kwamba jaribu sana wewe ukuaje, wewe ndio uko kwa laini mzuri. Nikisema kwa laini mzuri ninamaanisha aje? For example, mbinguni kukatokelezea upinzani. Upinzani ilikuwa ni shetani, alikuwa anataka mamlaka fulani pale mbinguni ama kitu fulani pale mbinguni cha kutambulika zaidi kuliko venye alikuwa amepewa. Na kwa ile harakati Mungu hakumpa ile nafasi, aliamua kumfukuza na kumtoa kule. Lakini kitu cha ajabu, kulikuwa na malaika kadhaa ambao walikuwa wamekubaliana na shetani na wako kule mbinguni. Nataka uone. Na kwa ile harakati shetani alipoteremshwa, kubali ama ukatae, kulikuwa na malaika ambao walikuwa wanamuunga mkono, ilibidi wateremshwe na hao malaika. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuongea kuhusu kukua ndani ya serikali ama kukua kwa upinzani. Nataka kuanzia siku ya leo ujifunze kuwa katika serikali ndani, kwa sababu wakati mwingi ukiwa katika upinzani uko katika saidi ambayo haifai. Upinzani inamaanisha hivi: jambo lolote ambalo linatendeka mahali unapata wewe unaliunga mkono, liwe ni mbaya, liwe ni jambo hata lenye halifai, unajipata wewe uko pale unaliunga mkono. Siku mingi jaribu wewe ukue. Nakumbuka kuna wakati tumeongea hapa, tumesema kuna kijana alinifurahisha sana, akasema yeye alisema hatabebewa akili na mtu, yeye atafanya decision yake kulingana na roho yake venye namwambia.
Mungu awabariki sana huyo kijana. Mwana hivi mdogo sana, hata siku mwenyewe anaweza kuwa na akili kama hiyo. Ati mimi siwezi kuwa mtu kila kitu ananiambia nifanye nifanye mpaka ingine ambayo mimi mwenyewe pango hainifurahishi. Na nikaona amesemea wengi, hata mimi nikasema hata mimi amenisemea. Mimi siendagi na hiyo kiwango. Ati kama for example ningekuwa mimi niko kati ya malaika kule mbinguni, ati ningekuwa side ya shetani. Mimi hapana. Sio lazima nifanye kitu ambacho wewe unaona ni kizuri kwako. Maandiko haya wacha nisome kidogo. Wafalme wa Pili 22 tuanzie 1. Basi Daudi hapa anajaribu kuongea kuhusu venye mambo ambayo amepitia mazito. Na sometimes mimi nikisoma mambo ya Daudi naona ni kama nimepitia mambo mengi kama yale. Na ndiposa iliandikwa hapa ili mtu kama mimi mwenye anakuwa kwa hizi miaka zenye niko apate kusaidika na mambo kama haya na apate kujua Mungu anafanya kazi namna gani. Tuliandikiwa ili tujisaidie nayo. Bwana asifiwe. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote. Nataka ushike sana hapo. Hapa Daudi anaongea kuhusu maadui. Daudi anaongea kuhusu maadui zake. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli. Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu waniokoa na jeuri. Mungu ndiye anatuokoa mpaka na wale watu majeuri. Unajua maadui wetu wengi wanatoka watu jeuri, ni watu wenye hawajali. Watu kama wenye wanabomoa kanisa ni mtu mwenye ajali. Juu mtu kama sio jeuri hawezi fanya kitendo kama hiki chenye kimetendeka ama chenye mumeona na macho yenu. Ndiposa hapa Daudi kumbe alikuwa pia na watu walikuwa wamemzingira. Walikuwa wengine alikuwa akiwatazamia, alikuwa anaona ni majeuri fulani. Kwa sababu ni watu wenye hawajali, wanafanya jambo baya lakini hawaoni ni kitu. Hiyo ndio ujeuri. Siku zote ukiona mtu amefanya kitu na ni kitu yenye unaona ni kitu ambayo mtu mwenye ako na akili nzuri hafai kufanya, uone amekifanya, yule mtu anaitwa jeuri. Biblia inamuita jeuri, yani hajali, hataki kujua nikifanya hivi nini kitatendeka, nikifanya hivi nini kitatendeka, yeye hajalishwi na hiyo. Haya, Daudi anasema hivi, nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu, maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Wakati unapitia mambo mazito unaona kila kitu. Wakati unapitishiwa majaribu mazito unaona mpaka ni kama kifo, ni kama mpaka kifo inaweza kukupata, ni kama mambo mengi mazito yale ambayo yanafananishwa mpaka na kifo yamekuzunguka. Daudi kuna wakati alikuwa anafikishwa na mambo hapo. Na nataka ujue Daudi nani katika maandiko. Daudi ni mtoto ama ni damu ya watu ambao walitabiriwa kwa Biblia kwamba ufalme wao, yani Daudi uzao wake, ufalme utakaotokana na Daudi hautawahi kuisha hadi milele. Na ninataka uone venye ni mtu wa maana, ni mtu wa ajabu mwenye amechaguliwa na Mungu mwenyewe na akamwagiwa mafuta. Lakini nataka uone venye anapitia shida tofauti tofauti ambazo sisi ambao tunapitia sasa hivi tunaona ni kama ni kitu ambacho sio cha kawaida. Hapana, haijalishi Mungu amekuita kwa maono kiasi gani. Mambo mazito utapata saa zingine napitia kwa maisha yako, lakini kitu cha kufurahia ama kitu cha kujienjoy nacho ni kwamba, je, uko upande wa Mungu? Kama uko upande wa Mungu haufai kujali, kwa sababu Mungu dhidi ya vita zote, haijalishi ni nani anakupiga, haijalishi ni watu wenu, haijalishi ni watu wa kanisa yenu, haijalishi ni watu, ni mume wako ama ni mke wako, haijalishi hiyo yote. Lakini kitu ambacho kiko hapa ni kwamba uwe katika nafasi ama uwe katika channel ya Mungu, yaani uwe side safe, usikuwe upande wa upinzani. Wewe kuwa laini nzuri ya Mungu, wewe utakuwa na bahati sana. Mstari wa 6 anasema hivi: kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu, na nalimuita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu. Hebu sikia watu ambao wanakuwa kwa laini ya Mungu, haijalishi maadui wenye wamekuzunguka. Daudi utakapoangalia katika Biblia utagundua alikuwa na maadui mpaka wenye hawakufaa kuwa maadui wake. Kwa hivyo sio maajabu Amekuwa adui yako na ni mtu mwenye haukutarajia. Haukutarajia anaweza kuwa yeye ndiye adui yako. Kwa sababu Daudi alipoingia katika nyumba ya Sauli baada ya kumaliza Goliathi, na Sauli mwenyewe alikuwa ni mfalme kwa ule wakati, na yeye mwenyewe alikuwa amepromise kwamba mtu atakayeua Goliath atamfanya akuwe mtoto wake na atampa binti wake amuoe. Na unajua ukioa binti ya mfalme automatically kama umeingishwa katika nyumba ya kifalme. Kwa hiyo ile connection ya kifalme ikaonekana imeingia katika Daudi. Daudi alikuwa anakaa na baba mkwe wake akijua huyu ni mfalme na ni baba mkwe wake. Kwa hivyo hakudhani kunaweza kuwa mambo mabaya, mambo mazito ambayo inaweza kuadhiri. Lakini kitu cha ajabu, ukisoma hii maandiko kuanzia pale mwanzo unapata kwamba Mungu alimuokoa katika adui zake na akamuokoa katika yule mfalme wa ile wakati Sauli. Na Sauli ujue ni nani? Ni kama baba mkwe wake. Lakini Daudi anashukuru Mungu, anamwambia Mungu ni asante kwa sababu umeniokoa kati ya maadui wenye wako kando na wenye wako karibu. Yaani wenye mpaka tunakula na chakula. Baba mkwe wangu ambaye ni mfalme already ni adui mkubwa. Kwa hivyo usiwahi kuwa surprise sana kupata kama vile tumetendekewa na jambo hapa kanisani. Ati mtu wa karibu sana ndiye anapiga kanisa, ndiye anataka kubomoa kanisa. Hiyo sio kitu cha kutushtua sana. Kitu ndio tunafaa tujiulize, je, sisi ambao tunapigwa tuko upande gani? Tuko upande mzuri wa Mungu ama sisi ndio tuko na shida? Mimi kitu ambacho ninafurahiaka ni kwamba wakati wowote najua niko zaidi ya Mungu. Na ndiposa sina wasiwasi kwa sababu Mungu wangu ananijua vyema. Anajua moyo wangu mimi ni mtu wa aina gani. Kama vile alivyokuwa akijua Daudi ni mtu wa aina gani. Hata wakati watu wengine walipomuona hafai, lakini Daudi alijijua vizuri, mimi ninaitanishwa na Mungu. Hata kama watu wengine wananidharau mpaka kutaka kunimaliza na kuniua, mimi na Mungu tuko connected. Wacha twende hapo 8. Ndipo nchi ilipotikisika. Yaani Mungu alipoisikia sauti yake akajua kwamba yule mtumishi wake anapitia mambo mazito ya vita na nini. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbinguni ikasukasuka na kutikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Huyo ni Mungu sasa. Yaani kitu ambacho mimi kimenifurahisha zaidi katika hii maandiko ya Daudi ni kwamba wakati maadui wako wameinuka, umulilie Mungu. Kitu cha kwanza, Mungu anasikia sauti ya yule ambayo ni mtu mwenye ako right ama ni mtu mwenye anafaa mbele za Mungu. Wakati utakapomulilia, alipomulilia Mungu, Mungu alisikia ile sauti ya kilio chake. Aliposikia sauti ya kile kilio chake, maandiko hapa inaonyesha kwamba Mungu alianza kuonyesha vitendo za kughadhabika. Hiyo ina maana wakati wewe ni mteule wa ukweli ambao uko katika laini nzuri ya Mungu, lakini vita ziinuke kutoka kwa maadui zako, utakapomulilia Mungu, sauti yako Mungu huwa anaisikia. Na Mungu anaposikia sauti yako, wacha vile tunasikia maadui zetu wanasema wanababaika, ati wanasema sijui Sunday walisikia nini ilikuwa inaongelewa. Hiyo yote ni wasiwasi. Kitu ambacho iko ni kwamba wakati unaingilia mtu mwenye ako right mbele za Mungu, Mungu huwa anaghadhabika na wewe. Na akighadhabika kuna vitu anafanyaga za kuonyesha ameghadhabika. Hapa Daudi anasema dunia ilianza mpaka kutikisika. Kukaanza kuwa mpaka na vitu. Kumbe sometimes hata wakati unaona dunia ikileta mpaka zile vitu unaitaka mpaka ardhi, sometimes ni Mungu anaghadhabika. Kuna watu wanaingilia watu wa Mungu ambayo kitu hicho hakifurahishi Mungu. Mungu anafanya vitu vyenye mkiangalia unashindwa ni nini dunia iko na nuksi mingi hivi? Kwa nini siku hizi kuna maji inatoka kwa ocean inakuja inaoga mpaka manyumba za ghorofa huko nje inaziangusha chini? Kwa nini meli zinazama? Mawimbi imekuja imeua watu katika bahari. Sometimes ni Mungu akionyesha ghadhabu zake, pengine kuna watu wake wanaingiliwa. Hapo ndipo inasema hivi, kukapanda moshi kutoka puani mwake. Yeye sikia ghadhabu. Yaani mpaka anatoka moshi puani lake kwa sababu ya ghadhabu zenye ako nazo, kwa ajili amejua mtumishi wake anahangaishwa, ama kuna watu wanamuingilia na hawafai kufanya hivyo. Moto ukatoka kinywani mwake, ukala makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu, akashuka, kukawa giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi, akaruka, naam alionekana juu ya mabawa ya upepo. Akafanya giza hema zake za kumzunguka. Makusanyiko ya maji Mawingu makuu ya mbinguni. Toka 13, toka mwangaza uliokuwa mbele zake makaa ya moto yakawashwa. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake. Hebu sikia hapo hivyo 14, mpaka radi zingine zenye unasikia zikigongana, zingine sio za kawaida, ni makasiriko ya Mungu. Sometimes hata pengine sauti haifai kufika huku, lakini kwa ajili ya makasiriko anaigonganisha, unasikia kuna radi, kuna nini, vitu zingine kama hizo zikuwa za kawaida sometimes, kwa sababu Daudi hapa anasema baada ya kuambia Mungu venye maadui wanamuingilia na venye wanamsumbua, alipomlilia Mungu ni kama Mungu akasikia kile kilio chake, akasema hawa watu nao wamekuja sana, mpaka watu wenye hawafai kukupiga vita wanakupiga, wanakuona haufai. Mungu akakasirika sana. Daudi sasa anajaribu kueleza venye mambo ilitendeka. 14 imesema hivi: Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake. Akapiga mishale, akawatawanya umeme, naye akawatapanya. Ndipo alipoonekana mikondo bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. Kwa kukemea kwake Bwana, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwake. 17, alipeleka kutoka juu akanishika, akanitoa katika maji mengi, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu. Hebu sikia hapo 19, hapo kwanza kuna my point pale. Walinikabili siku ya msiba wangu. Hebu sikia, Daudi maadui wake wengi walikuwa wanamtaka wakati ako na shida. Wakati wanajua Daudi ako katika kipindi kigumu kabisa, ndio maadui wake walikuwa wanainua ili wajaribu kumumaliza katika ile hali. Na hicho kitu hata mimi Pastor Sammy nimekiona kikijaribu kunitendekea. Wakati nimekuwa na majaribu mengi, hata kama hii ya Shelby akiwa kule, mambo ambayo ilinitendekea, niko na mambo ya koti ambayo ni ya kutetea yule ambaye aliuliwa pale na mtu ambaye alitaka kufanya ujinga yake pale. Wakati nang'ang'ana mambo kama yale, mimi nikienda Nairobi nikidhania nimewacha watu hapa washughulikie kanisa na wasimame na kanisa ili wanisaidie kazi ya Mungu, kazi ya Mungu iendelee, kwa sababu hii sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Mimi niko hapa pia kutumika, si ati kwamba mimi ni mkuu sana. Nampea mtu mwingine nafasi ati nimwache akiendelea kushughulikia kanisa, yeye anabaki, kumbe ni vita ananipiga. Yaani ni kama nafasi amepata mzuri ya kunipiga vita. Hapa Daudi alikuwa anapitia mambo mengine exactly kama yangu, kwamba wakati alipokuwa katika msiba, yeye ako katika hali mbaya ambayo anafaa apate amani. Sasa hiyo ndio maadui walikuwa wanajipanga, wanasema sasa, hebu tukakute, hebu sasa tumpangie mission moja kali sana. Huyu mtu ndio wakati wake wa kummaliza. Huyu mtu tutahakikisha chenye anapangana kufanya hatafanya. Na hivyo ndivyo imehappen hata hapa. Yaani mtu ni opportunity alikuwa anatumia kwamba niko kwa shida, sasa ndio wakati wa kuongea na wale watu wamebaki kanisani, na hata wengine hajui kwamba ni watu ambao hawayuko upande wake. Anamaliza kufanya vituko vyake, wanakuja wananiambia kwamba Sammy, huyu mtu mwenye uliweka hapo badala ni mtu wa maana, anakukulia chini kwa chini, anaanza kujipendekeza kuonyesha wewe ni mbaya, yeye ndio mzuri, yeye ndiye anafaa, wewe haufai. Hivyo ndivyo watu wa Mungu wanapigagwa. Lakini hatari ni kwamba Mungu anapoona ukitenda kile kitendo cha kupiga mtu mwenye ako na haki ama mtu mwenye hana ubaya na wewe, Mungu ako tayari kupambana na wewe, na ghadhabu ya Mungu itakuwa kubwa sana. Nitakupeleka mpaka nikuonyeshe kwamba mpaka maombi yake haisikizagwi. Huyo mtu mwenye anapigana watu ambao hawana mabaya, watu ambao Mungu amewachagua na Mungu ameamua hao watalifanyia kazi, ameshasoma roho zao na amejua ni watu wazuri. Wewe leo unainuka kwa njia zako za kimwili na mawazo yako kuwapiga, nitakuonyesha kwamba mpaka maombi yako haisikizagwi na Mungu. Kwa hivyo usijidanganye ati useme ati yule adui ya mimi ni adui ya ule, lakini mimi nikiomba Mungu bado atanisikia. Hakuna, maandiko haya itakufikisha pale. Hebu niende hapo hivyo katika mstari wa 19 ndio inasema hivi: walinikabili siku ya msiba wangu, yaani wakati niko na shida ndio wanapata opportunity nzuri ya kwenda kunisengenya ama kuonyesha watu kwamba wao ndio wanafaa, mimi sifai, kwa sababu unajua sina nafasi nzuri ya kujitetea ama ya kupigana na wao. Haya, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Hapo amesema vizuri, kumaliza maliza. Lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Yaani hata mahali Ya wao kufanya hiyo vituko yao yote, Bwana bado ni tegemeo langu, na hivyo ndivyo mimi nakuaga siku zote. Hata wakati nilipojua vituko zenye zinafanywa nikiwa Nairobi, nilisema Bwana, wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio unanijua vizuri sana, wewe unajua hekalu la hema la maombi penye litafika, na unajua wale watakaofanya litimie ama litimize maono yake ya kufika kiwango chenye ulisema ama ulinena kwamba itakuja kufika. Kwa hiyo mimi sikuwa na wasiwasi. Ilifika mahali hata wateule ambao walikuwa hapa kanisani nikawaambia, huyo mtu kama ameanza kuwasumbua kanisani, nyinyi mtulie, siku itafika ya kumwambia sasa enough is enough, but for now wacheni kwanza. Na ndio naona sasa nilikuwa nadhani kwamba hatujui, mimi sijui chenye kinaendelea, ama nadhani kwamba sijui chenye anafanyanga. Yeye anadhani yako sawa, mambo yake inaenda venye anataka, lakini kwamba ukweli wa mambo nilikuwa naambia Mungu, pigana na yeye, mimi sometimes sitaweza, hebu pigana na yeye. Na ndio mpaka watu wengine wanateseka, hata wakati mimi nashindaniwa na Mungu kule Nairobi na kufanyiwa mambo ya ajabu, yeye huku ni kuteseka, anateseka, kukula na kukunywa shida, mambo mengi mazito inamkumba kwa sababu hana connection nzuri na Mungu. Kwa sababu kama uko na connection mzuri na Mungu, wakati unapotenda mambo mazuri, hata kama uko kwa mazito, milango yako ni kufunguliwa, wewe inafunguliwa. Kama kuna mambo ulikuwa unapitia mambo mazito ya kukula na kunywa na kulipa nyumba, kama unategemea Mungu kitu kizuri, utapata mambo yako inaanza kufunguka. Utaanza kushindwa, ai, na ni kwa nini mambo yako inaenda mzuri hivi? Lakini kama unaendelea kupiga watumishi wa Mungu ambao Mungu amewachagua na anawapenda, hawana ubaya na kazi yake, hawajakosana na Mungu, lakini wewe unapigana na wao, ni kujiroa, unajiroa mwenyewe. Bwana asifiwe. Haya, hapa hivi 20 nasema hivi: akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Mimi nimeshaona Mungu akinitendea mambo makuu sana. Juu vita za kanisa hata sio saizi zimeanza. Nilianza kupigwa mpaka tulikuwa kule chini. Wengine ambao walikuwa mbele ya hawa ambao wanajaribu kuleta vita saizi. Mimi niliona juu sasa nimeongelesha kina Evelyn ambao walikuwa hapa na vijana hapa ambao tulikuwa hapa. Nikawaeleza hivi, kanisa hili la hema la maombi, kuna siku Mungu aliniambia vizuri sana na akaniambia, Sammy, nimekuchunguza, nimejua wewe ni mtu mzuri na ninajua uko na maono mazuri na kazi yangu, lakini wewe uzuri wako sitakubali kwamba ubariki watu wengine wenye hawafai kubarikiwa. Juu niliuliza Mungu, kwa nini kanisa unakaa bila kuliinua haraka na mimi nataka uliinue haraka? Akaniambia hapana, sitaliinua kwanza, kwa sababu watu wenye unawaweka karibu na wewe, watu wengi wako against you, wewe unadhani ni watu wazuri na kumbe ni watu wabaya. Akaniambia nitainua kanisa wakati nitataka. Na baada ya kulinenea lile jambo ama kunionyesha lile jambo, ni kazi yangu ikabarikiwa sana. Wakati nilipokuwa kwenda katika biashara, biashara yangu ikawa na mauzo karibu mara 100 vile nilikuwa nauza. Na ndiposa ukaenda ukapata niliweza kujenga nyumba kama ile ambayo nililala nikiwa nayo. Na nikauliza kwa nini nimebarikiwa kwa kazi yangu hivi na kanisa bado halijainuliwa? Mungu akaniambia nimeamua baraka ambayo ningeipeleka kwa kanisa kuinua kanisa, nimeamua nikubariki wewe direct, kwa sababu pale kwa kanisa kama ningekubariki niinue kanisa ikuwe ya kifahari, ungeanza kubariki watu wengine kama kuwanunulia maploti ama kuwanunulia magari, na ni watu wenye hawafai. Nimeamua kanisa ikae hivyo, wewe personal, kwa sababu wewe ni mtumishi wangu unanifanyia vile inafaa, bado unatenda mema. Wewe unawacha umebariki mtu mwenye anateseka, unambariki kama unatoa 5,000 zako unampatia ajisaidie, lakini yeye anabaki akikusengenya, akionyesha watu venye wewe haufai. Sasa mimi Mungu nimeamua nitakubariki wewe personal, kanisa nitaibariki wakati nitataka. Mimi nilishangaa kwa sababu hakika watu wengi wenye tuko nao hata kina Karani walijua kwamba nilibarikiwa sana. Kuna wakati nilifika nikabarikiwa sana, nikabarikiwa sana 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 sana, hata kina Eva walikuwa, nikainuliwa mpaka nikaanza kujenga nyumba ya kifahari sana, na ni kazi ya mikono yangu ilibarikiwa penye nilikuwa nafanya kazi. Hapo hapo ndipo niliambia Mungu sasa sitakuwa na wasiwasi na wewe. Nikaambia Mungu sasa niko ready kufanya kazi yako hata kama watakuja mara 10. Bora siku yenye utaona watu wenye wanafaa wamenizunguka ndio utainua. Niko tayari kuongojea mpaka uinue hekalu lako. Kwa hiyo hiyo wakati yenye tulikuwa kule chini, kuna uwezekano mkubwa ile uwezo wenye nilibarikiwa kwa kazi yangu, pengine ni kanisa ingebarikiwa iinuliwe hiyo kiwango. Lakini Mungu akaangalia akasema, Sammy, kanisa ibarikiwe, aanze kudhania huyu mwenye ako na yeye hapa ni mtu mzuri, kumbe ni mtu mbaya. Aanze kumfanyia mambo mazuri, kumbe ni mtu mwenye hafai hata kubarikiwa hata kidogo. Mungu akaamua wacha ikae hivyo, wacha istop hivyo, wacha nibariki kazi ya mikono yako kwanza. Wewe uinuliwe peke yako, kwa sababu ile itakuwa ni baraka yako. Itakuwa watasema ni kanisa, watajua hiyo ni kazi ya mikono yako imebarikiwa. Lakini bado vision ya kanisa mimi niko nayo, na ninajua wakati utakapofika. Hata hapa hivi pengine nimefanya watu Watu bado wanaendelea kuchomolewa kama huyo, kwa sababu Mungu anajua huyu mtu Sami nikimweka nyuma ya Sami, Sami atadhania ni mtu mzuri, na kanisa litakapobarikiwa adhanie ni mtu wa maana sana. Kumbe ni mtu mwenye hata kanisa kama litakuwa na watu 1,000 ama 2,000 atakuja kubomoa kanisa, atakuja kuharibu kwa sababu already sio mtu mzuri. Kwa hivyo hapa tunafaa tukue watu wenye wako very keen kwa kazi ya Mungu. Tujiulizane, tuko kwa laini gani ya kazi ya Mungu? Tuko katika kategoria gani? Tuko katika kategoria ya upinzani ama ya upande wa Mungu? 21 inasema hivi, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Hiyo sasa ni mimi. Sometimes hii maandiko naisoma, hii maandiko nilipewa jana. Nilipoisoma hata nilishangaa. Nikasema kwani ni maisha yote ya Daudi ilikuwa ni yangu? Kwa sababu mimi nilibarikiwa kwa mikono yangu, akaamua tu kuniinua. Kwa sababu aliona kweli mimi sina ubaya, mimi sina ubaya na mtu, mimi sijaikaa chini nimuongelee mtu, mimi sijaikaa mahali nianze kusema sasa huyu mtu ninamdiscuss bila sababu yeyote, isipokuwa kama wakati wametenda jambo kama lenye wametenda. Tumekaa kikao cha kusema kanisa itakaa hivi, watu ambao ni msingi wa hii kanisa, jambo lolote likitendeka watakuwa wakikaa chini kujua mtu huyu mwenye anachaguliwa kama anafaa ama hafai, kwa sababu hata watu ambao ni msingi wa hii kanisa wameniambia wamechoka na tabia ya kuchukua watu kiholela holela. Wameshatoa hiyo sauti na wamesema, Sami, hatutawahi ruhusu siku nyingine uchague watu na hiyo design ya kwamba mtu anajifanya kielele siku mbili tatu hapa, unampea kazi ya Mungu, unaweza kumwambia wewe utashikilia kazi fulani. Wamesema kwamba sasa kuanzia sasa hivi mtu yeyote akija katika hekalu la hema na maombi, tukiona ni mtu mwenye ako na talent, ako na ile kitu ambayo inaonekana anaweza kutumikia Mungu kwa jambo fulani, lazima atakuwa akiangaliwa mwaka mzima, na baada ya hiyo mwaka kikao itakuwa ikikaliwa chini ya kudiscuss kama ni mtu anafaa ama hafai. Kama hafai, kama kutakuwa na jambo ambalo litatokelezea kusema huyu mtu hafai kuchaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa, hatutakuwa tukimchagua. Atakuwa akikaa mpaka wakati atakuwa kwa laini nzuri, na kama atachoka kabla hiyo wakati, atakuwa tu akiwacha waende penye anaenda, kwa sababu tumegundua tunahurumia watu. Ukihurumia mtu akisema wacha afanye, akijua amekuja mnaona ni kama anaweza fanya kazi ya Mungu, mnampa nafasi, mnapata kumbe huyo ndio adui ya kanisa, huyo ndiye amekuja kuwa adui yenu ndani ya kanisa, na ni kitu ambacho ni hatari sana. 22 nasema hivi, maana nime